Tafadhali nimekuona wewe, wewe mjinga, wewe mzuzuki, wewe sijui mtu gani wewe. Unashindwa kufanya kazi, unamtuma mke wako afanye kazi kwa kujiuza madanga ya mke wako ndio unayotegemea, ndio upate kula, upate starehe. Wewe ni wanaume wa aina gani? Ha, nilikuwa na hamu na ukweli na mke wako nimpige, nimfinyange, nimfundishe adabu. Mimi sio mzinifu wa kunifanyia vitu vya vijinga vijinga kama hivi. Anakuja kwangu kuniiba, mnajadiliana aje niibe, imradi atoe hela niliyomdhulumu. Sasa naomba umfikishie hii habari njema ya kwamba mrudishe vitu vyangu. Mimi sio mzinifu kama wale wale. Mimi kwanza mke wako, jinsi ulivyonikabidhi mke wako mwenyewe ni mtamu, ila wewe kaka, sijui una akili, unamkabidhi wanaume wenzako. Wewe unalala peke yako, mke wako anaenda kufanya huko shughuli kubwa, lakini mke wako ni mtamu, nashukuru, lakini naomba vitu vyangu mrudishe. Nataka wewe wanaume uwe unafanya kazi. Sisi usitake sisi tuwe tunafanya kazi ili tukulipe wewe ajili ya mke wako. Sitaki. Kama umemchoka bora awe single, I'm single. Sisi tuwe tunamlipia kila vitu. Sio kama
Acha kelele mama, hapa sijakuja hapa kuliliwa liliwa hapa, nilikuwa na kuchana makavu ndugu yangu. Sio hapa kuna ulialia nini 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 nini. Acha fanya kazi ndugu yangu, sio kulialia.
Sawa kaka, nimekuelewa, lakini unavyosema ni kweli. Nifanye kazi. Kaka yangu, nilipopata hapa maisha yangu kaka yangu ilibadilika ghafla. Mimi nilikuwa mimi ni msela kama ulivyokuwa wewe. Nilikuwa natumia sana wanawake wa watu. Lakini kaka, ndio hivyo unaponiona maisha yaliniponza. Kama unavyosema wewe kaka, nilifanya kazi. Kaka yangu, kazi nilifanya, nimeshafanya sana na mafanikio nilishapata sana, lakini starehe ndo zilitawala. Ndugu yangu, nikawa ndo hivi, maisha yangu yalikuwa hivi. Kaka yangu, mimi maisha yangu yalikuwa hivi. Mimi hapa nilianza maisha ya taratibu, baadaye nikajiunga na chama cha kusema unasema kwa Kiswahili, nilijiunga na kama kutoa kafara mtu. Ndio maisha yangu, nilikuwa na maisha magumu, lakini maisha yangu yakakuwa maisha mazuri. Nilipata mganga mmoja mwenyeji mkongwe sana, alinisaidia huyo mganga. Nilitoa kafara mtu mmoja, tena ni mwanangu, inaniuma sana. Tangia hapo ni maisha yangu ilibadilika, nikawa tajiri. Mwisho wa siku maisha starehe sijui nilisahau. Nikaanza kutembea na mke wa mganga wangu, ndio chanzo cha kuwa mimi mfukara. Unasemaje kaka? Unasemaje kaka? Ndio hivyo, maisha yangu yalibadilika. Taifa, maisha yangu yalibadilika tangia hapo nilipojua tu mganga nashiriki naye mke wake. Mganga aliniambia kuanzia leo nitakuwa fukara omba omba. Tena cha ajabu, kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshaathirika, nikajiweka bila mimi, maisha yangu yakayumba. Na hivyo nikampata huyu mwanamke, tukawa kama biashara tunafanya naye ya kujifanya yeye auze ili apate matanga, kwa kuwa nilijiona sina thamani tangia nilipoathirika na ugonjwa wa ukimwi. Umenikumbusha kaka yangu, kumbe ulikuwa na kitu kizito hivyo. Wote tunayapitia kweli majukumu. Hata mimi hapa nilipo hapa nini nimewasirika ukimwi, lakini ndio hivyo, umenikumbusha sana, hata natoka na machozi. Kumbe kaka uko sahihi, na mimi maisha yangu na sasa hivi nayumba. Maisha yangu kaka yangu, mimi umenikona kuna umu, kumbe umepitia mazito kaka yangu. Mbingu hii bana. Oh, ndugu yangu, umenikumbusha sana jambo linavyoniliza ilikuwa kuathirika, nilikuwa na starehe starehe, na mimi sasa nipoza, nimepata athirika ya ukimwi, nimeathirika ndugu yangu. Sote hapa tulikuwa tunato sana kwamba tuna kitu wote.